Jioni ya leo Bwana anauliza, je, wewe mama, wewe baba ulioko hapa wataka kuwa mzima? Biblia inasema Yesu ndiye mkuu wa uzima. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 16, Petro na Yohana, Biblia inasema saa ya kusali saa 9 wakaenda hekaluni, wakamkuta mtu kiwete toka tumboni kwa mama yake. Kwenye kitabu chako hicho kurasa wa 12, Yesu ndiye mkuu wa uzima. Kiwete huyu amekuwa hivyo tangu tumboni kwa mama yake. Kuna watu leo mnatembea na vifungo toka tumboni kwa mama zenu. Kiwete huyu hajawahi kwenda. Kama ni elimu yake ni elimu kiwete. Kama eneo la ndoa yeye ni kiwete, hajawahi kwenda kwenye ndoa. Ugonjwa wake unaitwa uwete. Kuna watu mnafanya kazi za mikono ni viwete. Kila biashara unayoifanya inazaa kufa kufa, inazaa mapoza. Leo Bwana aondoe uwete kwenye mikono yako, pokea uzima kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakamkuta mtu kiwete kwenye lango la hekalu, tena mlango uitwao Mzuri. Unaweza ukaenda kwenye elimu, ukaenda kwenye mashule, ukaenda kwenye chuo, lakini kama elimu yako ni kiwete, utaenda bila bila na utarudi bila bila. Lakini jioni ya leo Bwana ananiambia hatakutangulia kwenye elimu yako, hatakutangulia kwenye biashara yako, hatakutangulia kwenye kazi yako. Uwete uliowekwa ndani mwako hutauona tena. Sema amina kama unaelewa kwa jina la Yesu, utauona. Ningepiga makofi ya kueleweka kwa Mungu aliye hai. Inua mikono yako, sema uwete bye bye. Sitakuwa ukiwete kwenye elimu yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu. Wewe uwete, toka. Makofi ya shangwe na vigeregere. Biblia inasema huyu mtu hajawahi kwenda. Alipowaona Petro na Yohana akatarajia watamgawia msaada, watampa sumni. Lakini Biblia inanieleza Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kiume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa uzima. Bwana akutie uzima, Bwana akupe uzima, Bwana akutie uzima. Kwenye elimu yako ina uzima, kwenye ndoa yako ina uzima, kwenye biashara yako ina uzima. Vifundo vya miguu yake vikatiwa uzima, na wewe tiwa uzima jioni ya leo. Yesu ndiye mkuu wa uzima. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakamshika mkono wakamuinua. Jioni ya leo, baba, mama, Bwana anakwenda kushika mkono. Wewe uliyeshushwa unakwenda kuinuliwa, unakwenda kuinuliwa. Kielimu utainuliwa, kihudumu utainuliwa, kimaisha utainuliwa, kibiashara utainuliwa. Wakamshika mkono wakamuinua. Baba, mama, wainue watoto wako, inua elimu zao, inua maisha yao, inua ndoa zao. Mwambie Baba, na washika mikono wanangu, leo ninawainua. Kilichoinuliwa kimeinuliwa na kilichoshushwa kimeshushwa. Kuna watu wanataka wainuliwe, Kiwete asingeinuka bila kuinuliwa. Na ibada ya leo nitaweka mkono, sio mkono wa kushusha, bali ni mkono wa kuinua, wa kuinua elimu yako, wa kuinua afya yako, wa kuinua uchumi wako, wa kuinua huduma yako. Waliokushusha watashuka wao wakati wewe unainuliwa. Anayeamini aseme amina yenye nguvu namna hii. Fanya namna hii, sema leo, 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 leo nainuka. By power, by force, nainuka. Makofi ya heshima.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.